Ni wapenzi wa Mauzo Classic TV, leo hii tuko kwenye sherehe ya Staffa kama unavyoona jinsi watu wanavyopendeza, wanavyowaka. Vipi?
Safi kwema.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Vipi, unaonaje sherehe ya leo, umeiandaje?
I say imebamba sana I say.
Kama wewe umejisikiaje kwanza?
Na furaha sana kwa sababu watu wamenipa support kubwa sana.
Hongera zaidi. Umepata mtoto gani?
Mwanamke.
Anaitwa nani?
Zawadi.
Zawadi.
Yeah.
Kwa hiyo Zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ama Zawadi jina la nani?
Ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ni Zawadi ni mtu, kuna mtu ambao nimempanga hilo jina.
Yuko wapi huyo mtu?
Yupo Marekani.
Ni rafiki yako, ndugu yako, mama yako, dada yako?
Ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni dada yangu, ni zaidi ya ndugu yangu.
Ni wa damu ama sio wa damu?
Ni wa damu.
Hongera zaidi Baba Zawadi.
Asante.
Sasa changamoto zipi ulizipata kuandaa sherehe hii?
Changamoto ni nyingi kama unavyoona, mambo ni mengi sana, alafu nimechanganikiwa. Yaani unajikuta naitwa huko, naitwa huko, naitwa huko, so najikuta mambo ni mengi sana.
Kiaje? Okay, hongera zaidi. Hivi ulitarajia utapata mtoto lini?
Sikuwa na hizo hesabu, kwanza mshukuru Mungu, ndio maana na furaha kubwa sana.
Kwa hiyo imetokea surprise.
Ni kama surprise yake ya Mungu.
Hongera zaidi. Unaweza ukatuambiaje sisi waalikwa zaidi?
Nawapenda na waheshimu kwanza kwa kuweza kuitikia wito, kwa sababu wapo niliowapatia alikwa wa kuweza kufika. Kwa nashukuru nyinyi mliojitoa na kuja kuhudhuria pamoja na mimi kwenye sherehe hii. Mungu awabariki sana.
Amina. Ulioa lini?
Mimi nilioa ulikuwa ni mwezi wa 10. Na nilioa ilikuwa ni mwezi wa 10 tarehe 22 mwaka tuliouacha hapo.
Mwaka tulioacha hapo mwezi wa 10. Kwa hiyo tukipiga miezi hii yote na eneo miezi 9 ya kujifungua.
Yes. Imeenea kwa sababu ukiangalia huu ni mwezi wa ngapi mke wangu amejifungua?
Huu ni mwezi wa 7.
Huu ni mwezi wa 7, sawa? Anza mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 7 ni miezi mingapi imepita?
Sijui, niambie wewe, mimi sikupita shule.
Ni miezi 9 tayari imepita.
Okay, vizuri zaidi.
Yeah.
Hivi kwenye uandaaji wa sherehe hii ulikuwa unachukia kipi wakikushauri?
Hamna, mimi sikuchukia kitu chochote kwa sababu nilikusanya mawazo ya watu ndio nikaweza kutengeneza kitu kama hichi.
Okay, vizuri zaidi.
Yeah.
Hivi kwa kuandaa sherehe hii ulitumia thamani ya shilingi ngapi?
Nimeharibu hela nyingi sana dada yangu.
Kama shilingi ngapi hivi?
Ni kitu cha milioni 1 kupanda. Sema sijakaa chini kupiga hesabu, lakini kitu cha milioni 1 kupanda juu.
Ulijiandaa kwa muda gani?
Sikujiandaa kwa muda mrefu sana. Sema tu ilikuwa ni baada ya mke wangu kuzaa tu basi, na nikaa nimeseti mazingira, kitu kama hicho. Sema labda tu vitu vya mzazi ndio vilikuwa vimeandaliwa, lakini sio kwa mazingira kama haya.
Poa, hapa ndo nyumbani ama?
Hapa ndo kwa mzee wangu, mimi naishi Diwane.
Okay, una wazazi wote?
Mama yangu ashafariki.
Pole sana Kianani. Kwa nini usinge mpaka tu mama yako?
Mama yangu ashapangwa na watu wengi sana, lakini pia sio labda sitaki kumpanga mama yangu, nitampanga kwa sababu nina imani nitazaa tu na nitaendelea kuzaa. Sio labda ndo nimemaliza.
Kwa kufikia hatua ya kupanga Zawadi, kipi kilikushawishi zaidi mpaka umpange Zawadi?
Ni jina nzuri, nilivutiwa nalo, alafu pia mtu ambaye anaitwa Zawadi ni mtu ambaye nazoeana naye sana na anaelewa nini anafanya. So nikajikuta nimetokea kulipenda hilo jina na kuvutiwa na yule mtu ambaye nimezoeana naye. Nikaona sio mbaya kama mtoto wangu nitamuita Zawadi.